Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bado tupo hapa BSS msimu wa 14 kama sikosei, na tuko na washiriki ambao wamejitokeza kushiriki hii BSS. Kuna jamaa niko naye hapa mbele ataenda kujitambulisha. Mambo vipi bro? Kwa majina?
Safi, unaitwa Paulo Boniface Msabuni.
Ni msimu wako wangapi kushiriki BSS?
Huu ndo msimu wa kwanza nashiriki.
Msimu wa kwanza.
Yeah.
Unadhani nini kilichokuvutia hasa kusema kwamba na mimi nataka nikajaribu sasa kutupa jiwe langu?
Yani on the way back kwamba jana nilikuwa nipo busy na mambo yangu, lakini nilivyowasha redio tu nikasikia mambo ya BSS kwamba Salama akasema kwamba vijana wengi sasa hivi fursa zimekuwa ngumu sana, kama una kitu usibaki nyumbani, ni bora uje kuonyesha kitu chako. Basi BSS ni platform kubwa sana, inawatoa watu wengi. Kwa hiyo nikaona hasa mimi nikae nyumbani wakati nina kitu mzee wangu, bora nije na mimi nionekane katika hii platform, siwezi kujua inanifikisha wapi. Kwa hiyo ni hivyo, ndo maana nikavutika kuja.
Kuna mtu anakutazama anataka ajue uwezo wako ili atabiri kabisa kwamba huyu jamaa atafika mbali ama mieyusho. Tupe kidogo. Na pia una uwezo wa kuchezea gita naona.
Ya gita nagusa.
Ni kwa muda gani? Yaani umedumu na gita kwa muda gani?
Yani on the way sasa hivi tuseme kama ni miaka 3 au 2.
Tupe.
Napiga ala muziki. Malaika wa furaha amenishukia ndani, ameomba nikusifie mrembo. Malaika wa furaha amenishukia ndani, ameomba nikuimbie leo. Wenzaida wimbo wacha nikuimbe, wacha nivimbe na nakata. Lips maringo macho na shingo na zao mingo unawakata. Wenzaida wimbo wacha nikuimbe, wacha nivimbe na nakata. Lips maringo macho na shingo na zao mingo unawakata. Acha waonge shauri zao, maneno hayavunji mfupa. Hivyo bro.
Unyama sana. Nadhani comment zitakuwa nyingi sana hapo BinaTv kuona uwezo wa huyu kijana. Wewe unamtabiria nini? Tia comment yako hapo ili twende sawa. Nataka kujua ni jaji yupi umekuwa ukiyafuatilia haya mashindano tokea ameanza mpaka sasa hivi. Ni mjaji yupi ambaye anakutia pressure akikujaji?
Onzei kwamba mimi kuna wanangu tayari walishatangulia wengi tu katika BSS, lakini kitendawili kwangu mimi kuna wanangu wengi ambao washafanya BSS, lakini mimi naonaga jaji ambaye anakuwa anajaji yani kwa changamoto sana ni Salama Jabir. Anakuwa anajaji kwa changamoto sana. Unaweza ukafanya kitu kikubwa. Onzei kila mtu na upeo wako na jinsi anavyoangalia kitu anaweza akachukulia kwa udogo. Umeona? Lakini Master J sina pingamizi naye kwa sababu ni mtu ambaye amedumu katika game muda mrefu, anaelewa. Kwa hiyo haitokuwa na changamoto kwake yeye. Lakini mtu ambaye nasema namhofia na naona anaweza akajaji kwa tofauti ni Salama Jabir peke yake.
Au sio? Ndio mtu unayemhofia humo ndani. Au sio?
Yeah.
Mimi nikutakie kila la heri na mimi kwa uwezo ulioonyesha Mungu atatenda miujiza. Mambo vipi bro?
Ah, fresh bro.
Unyama mwingi.
Ah, nashukuru Mungu nyama.
Naona wewe umeona bana hii fursa isinipite.
Yeah bro, yeah.
Au sio?
Kwa majina naitwa Brian Rovax Chuga, yeah.
Au sio? Jambo kubwa sana nataka kujua ulivyoona BSS na kuja da, nini kwa kina rotate kwenye akili yako?
Ah, kipindi nafahamu kwamba mwaka huu kuanza season 14 nimeanza kuifuatilia toka inaanzia Arusha tarehe 7. Ni mara yangu ya pili kuja BSS. First time ilikuwa 2021 ikiwa Arusha Point Zone. Ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo hii mara ya pili I need to clear my burden sababu Salama alini tell truth na nahitaji Salama pia aniambie ukweli wa second time around kama kweli kilicho ya kama nimeimprove from 2021 mpaka sasa hivi.
Umeimprove.
Kama kipaji chako ni mtaji wako, naamini kwamba itakuwa ni njia. Naomba Mungu sana anisaidie.
Tupe kidogo ulichorekebisha baada ya Salama kukuchana.
Oya mitaa niliyotoka polisi wanauza gongo, hata uwe mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na batu kabeba nondo na maisha kasonga tu. Yale sabuni zisiishe, si tulinyoa madongo, tukala maragedi tukawa wachezaji wa ndondo. Oya, si tumetokea bongo na maisha nasonga tu. Shazika wanangu nilowapenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kimbizana Januari mpaka Disemba.
Yeah. Chumba kimoja na lala dada na kaka, wacha watupi msosi ya tokichacha, baba jambazi mtoto najuza mtani, mama mchawi nyumbani tabaki awe. I'm the winner, I'm the champion.
Unyama sana. Nataka kujua hii kwamba wewe ulishawahi kushiriki msimu mwingine na huu ni msimu wa pili kwako, si ndio hivyo? Nataka uizungumzie BSS. Kuna namna unaiona inakuza vipaji vya vijana?
Exactly, kwa maana tunapozungumzia BSS ni base, ni fan base kubwa. Unapozungumzia Kayumba, Peter Msechu, Kala Jeremiah, umeona ni watu ambao wametokea kwenye kizazi hiki. Kwa hiyo hata mimi nimeamua kurudi kwa maana hata Harmonize inaweza kusubutu ametokea huku, kwa maana alijigundua kwamba hawezi baada ya kuambiwa kwamba kwa sababu unapoimba unasema malaika, kunaga malaika. Ndio maana Master J anamwambia malaika. Kwa hiyo BSS ni sehemu sahihi. Hata Salama anavyokuambia uwezi, anamaanisha kweli uwezi. Na anavyomaanisha uwezi kwa muda huo kwamba pambania afu kuwa serious na kile ambacho unaamua kukifanya, kwa maana mpaka unaamua kutoka nyumbani kuja mpaka hapa, it means kwamba tulikuwa na vingi vya kufanya, ila tunakuja kwa maana tunapenda mziki. Ya, kwa cha msingi tu tunaomba Mungu, lakini pia ni vijana kuwa serious kwa maana BSS ni mali sahihi.
Au sio?
Ya, ni mali sahihi.
Mimi nikushukuru. Mpishe mwamba hapa tuzungumze naye kidogo hapa. Ni kati ya vijana ambao pia na wao ashapata na namba kabisa. Kumbe msha mapema tu 46.
Uhakika.
Au sio?
Yeah.
Umekuja saa ngapi hapa?
Mimi nimekuja saa 1 kasoro.
Ulikuwepo tayari uko hapa.
Niko tayari.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro.
Morogoro.
Yeah, ina maana nimetokea Morogoro.
Hiyo Morogoro ilikuwa saa ngapi hiyo mpaka
Nimetoka mida ya saa 9 usiku.
kuja huku?
Nimepanda private mapema tu nimefika kama hivi bwana kaka.
Au sio?
Yeah.
Ndoto ni kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto yako ya kipaji ambacho Mungu amekupa. Unaiona ikitimia?
Naona nikitimia. Kwa sababu sehemu za fursa ndo hizi hapa.
Au sio?
Na sisi tuna vipaji, tuko mtaani, lazima tujitokeze tuje huku tuonyeshe ambacho tunacho bro.
Ili muonekane. Toka Morogoro.
Yeah.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Yusuf Matanza, jina la kutafutia ugali naitwa Makopa.
Makopa. Na Morogoro pale kidogo kajina kama ishara.
Naam. Kajina kapo Morogoro, Dodoma.
Au sio? Tupe kidogo ambacho nakifanya Morogoro ambacho natamani Watanzania pia wakijua kupitia BSS.
Yeah. Asosie na ngai tala ndenge monoko eboyi lokuta erefule epai ya miso miso pe lokola yelobaka te ayibi kaka mbeto nasala nini bolingo esali lokola lisano ya Nintendo epratika makase epai nyonso pize ezali me yosali nini e yeyibinga mbeto yobosani kanape tapi pe ezali e me yoribi otiagere yobosani ratizan ratizan na shegi na ngai ye shashombala vitu kama hivyo.
Hatari sana. Hicho ni Kikongo, Kilingala au kinini?
Yeah, iko ni Kilingala.
Au sio?
Yeah.
Kwanza kuna mtu anakutazama anatamani kujua kwamba ni kweli unakipata hicho Kiruga au ni kwa sababu unaweza kumeza maneno.
Kimtindo kidogo kwa sababu nimekaa sana nao jamaa.
Au umekaa Kongo au wapi?
Yeah. Hapa hapa tu. Kwenye shughuli za kutafuta ugali. Yeah.
Au sio? Jambo kubwa sana, una uwezo mkubwa sana. Naamini kuna namna utafikiriwa, au sio?
Yeah, wanaweza kanifikiria kidogo. Wakaniwekea sura za aibu.
Kwamba wachanganye kidogo. Au sio? Kwa nini umeamua kufanya hivyo na usifanye labda Bongo Flava ambayo imezoeleka?
Yeah. Nipo kote kote nafanya zote bro pia. Tena unaweza ukanipa fursa nikakuimbia Bongo Flava. Kabla sala kamilisha imamu, tafadhali Mola mwambie milele anilinde mimi nisijezama, mashetani asinivamie, chuki wivi ndo nakutesa, linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi sote kupendana? Oi wenzangu wacha niwaambie, labda si sote nda wazimu, labda lana yetu pesa, kesho ukipoteza kila kitu dunia mzima itakucheka. Wanaomba ntiliwe chai yangu sumu, wabaki waondo kusema, kesho wampigie demu wangu simu, asau walivyonipenda ona mayawanie. Vitu kama
Leo naona mmeamua kwa sababu kila kijana ambaye anafanya naye interview anaonyesha namna gani ambavyo anatamani kuipata hiyo nafasi. Unaona ukienda kushinda.
Naam.
Unaona ukienda kushinda leo.
Mipango ya Mungu bwana, you never know.
Jaji yupi anakutisha?
Sio siri bana, wote wananipa kitete manake.
Hii ni mara yako ya ngapi?
Hii mara yangu ya pili nilishiriki 2021, nao mara ya pili tena.
Hiyo 2021 walikuambia nini? Yaani nini kilikufanya usifike? Na ulifika tu?
Nahisi nilikosea, ambapo kitu ambacho nilifanya kweli inaonekana nimekosea na ndio maana sikupata fursa. So kidogo makosa lazima urekebishe bro.
Ila kwa leo umerekebisha au sio?
Yeah.
Mimi niwatakie kila la heri yote. Mungu awatangulie ili at least mtimize ndoto.
Inshallah, shukrani sana bana.
Au sio?